Ishara 8 za mpenzi asiyekuwa na upendo wa kweli na wewe. Ishara ya 6, 7 na 8 zitakushangaza, maana huenda unazipitia leo hii kwenye penzi lako na tayari zinakutesa. Ulishawahi kumpenda mtu ambaye hakupendi? Ulimpenda kwa moyo wote, lakini ukajikuta unamwomba nafasi kila siku. Leo nakuletea ishara 8 za mtu ambaye hana future yoyote na wewe, hata kama anakuambia anakupenda. Ishara namba 1: kila maongezi ni pesa, meseji zake ni hela. Akikupigia tu mazungumzo yake ni hela, na endapo utakosa pesa za kumpatia, lawama zinakuwa nyingi. Hapo inakupasa utambue hayo mapenzi yenu ni biashara upande mmoja, na hii inawalenga sana wanawake. Ishara namba 2, anakuambia kata simu, kuna mtu ananipigia, ikiwa na maana kwamba kuna mwingine anamvutia zaidi na wewe sio kipaumbele. Hii huwa inatokea. Maybe ulikuwa unazungumza na mtu na mkakubaliana kwamba atakurudia baada ya muda mfupi. Akakurudia wakati unazungumza na mpenzi wako. Hiyo sio mbaya, lakini kama hili litajirudia mara kwa mara, basi ujiongeze kwamba wewe sio kipaumbele kwake. Ishara namba 3, hakuombi msamaha. Mara zote amezoea kukukosea na kuondoka zake bila majibu. Kwake kukupa maumivu si kosa, bali ni kawaida tu. Ishara namba 4, anapuuzia meseji zako. Ukimtumia ujumbe hakujibu, ukimpigia simu hapokei, na hata kama ukikaa kimya hajali, hata kama umekasirika. Ishara namba 5, hataki kukutambulisha kwa ndugu au marafiki zake, anakuficha tu siku zote. Ukigundua siri hii, elewa wewe ni wa muda tu. Ishara namba 6, mipango yote unatengeneza wewe. Hajawahi kukuambia nakuja nikuone. Yeye hafikiri lolote kuhusu wewe. Ishara namba 7, hatamki neno nakupenda. Huwezi ukakumbuka ni lini mara ya mwisho alikuambia nakupenda. Labda hakuwahi kusema kabisa. Maneno haya ni magumu sana kwake kwa sababu haupo kwenye moyo wake. Ishara namba 8 na ya mwisho kwa leo, hataki ukaribu na watu wako. Hataki kujua marafiki zako au hata kuijua familia yako. Anataka kukutana na wewe kimya kimya ili pia aweze kukuacha kimya kimya. Kama wewe ni mmoja wa wale wanaopitia dalili hizi 8, ujijue kabisa hapo hakuna future, anakutumia tu. Kwa leo tunaishia hapo, tukutane tena kwenye video nyingine. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe wewe ambaye ni mgeni kwenye chaneli hii ya Mpemba Backup, ili uweze kupata video zetu kwa haraka zaidi. Lakini pia usisahau kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Najua wengi wamepitia dalili hizi lakini wanajizima data. Sasa kama umepitia dalili hizi, hakikisha unajiongeza na unachukua hatua mapema.